Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhulma ni amali mbaya sana. Dhulma ni mbaya. Mwenyezi Mungu anasema katika Alhadithu Alqudsi, inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimeiharamisha dhulma kwa nafsi yangu. Mwenyezi Mungu anasema hivyo, wajaaltuhu alaikum muharrama, na kwenu nyinyi pia nikaiharamisha dhulma, kudhulumu. Fala tadhalamu, msidhulumiane, kwa sababu dhulma ni mbaya. Dhulma ni kuchukua kitu cha mtu basi na ridhaa yake, kuua mtu na kuviolate haki za watu. Sasa ni sisi ndio tufanya dhulma, lakini ni makosa. Lakini mtu mfano amedhulumu, alafu anataka kutubia, anataka kufuta kwamba yeye si dhalimu tena. Cha kwanza kabisa hapa ni kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlasi nia, kwa nia ambayo kwamba imesafika, Mola wangu nisamehe. Pili, katika masharti ya kudhulumu ni kuregesha zile dhulma kwa wenyewe au kuripoti. Yaani tutatoa mfano, umezini na mke wa mtu, basi ile dhulma ili isamehewe, sheria inakwambia uende ukamwambie yule mumewe kwamba nimezini na mkeo. Ndugu zangu, ndio hapa tutajua kwamba dhulma ni kali na dhambi la dhulma ni kubwa. Lakini sasa endapo imekuwa sasa ni ulimwengu si ule wa kusimamishiana hadi, wa kupigwa mawe mfano, wa kukatwa mkono na umedhulumu haki za watu. Sasa mtu anasema nataka kutubia, nifanyeje? Na pia kwenda kushtaki ile dhulma kwa yule mwenyewe ni pagumu, kumwambia mtu umezini na mkeo pagumu. Sheria hapa inarudi kwa njia ya rehma ya kwamba kaa ulie na Mola wako usiku mchana, umuulize Mola wako kwamba ya Rabbi, nimefanya dhulma nisamehe, lakini bisharti ya kwamba umeacha kudhulumu. Kama ni kuua watu basi hufanyi tena, kama ni kuchukua haki za watu hufanyi tena, kama ni uzinzi hufanyi tena. Sasa mimi nimekaa nimejitakasa moyo wangu na muomba Mola wangu anisamehe. Wewe na Mola wako ulie, Mwenyezi Mungu nisamehe. Mwenyezi Mungu ni Ghafuru Rahim, atakusamehe. Mwenyezi Mungu ni Ghafuru Rahim, atakusamehe. Tuwe hivyo. Wallahi, Uislamu kama tungefuata barabara ingekuwa hakudhulumiani wala hakuibiwani. Hebu tuombe msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu kabla ya milango ya toba haijafungwa. Dhulma, dhulma, dhulma ni mbaya. Wassalamu alaikum.